Gani mtazamaji wa Amas TV, jina langu ni Sara Makono, kukuletea kipindi kizuri maridhawa kabisa, kipindi cha Tuambie Ukweli. Na leo katika studio hizi tumetembelewa na mgeni, mtumishi wa Mungu, atatuambia anaitwa nani na una huduma gani. Lakini bila kukosea na bila kusahau nikwambie kipindi hichi kinakupa wewe mtazamaji kuweza kuelewa ukweli kuhusu huduma na karama tulizo nazo kwa mtu mmoja.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Psammymoel na ni mtumishi wa Mungu, naishi Dar es Salaam.
Ndio.
Ni mtumishi ambaye napenda kumtumikia Mungu katika kipawa ambacho amenipa. Kwa hiyo ndivyo.
Asante Samuel. Aha. Toka uanze huduma hii ulianza kwenye swala la uimbaji. Nina swali hapo. Ulianza swala la uimbaji alafu ukaja kuwa mtumishi wa, ukawa na huduma sasa.
Ndio.
Hebu nataka tuelezee hapo. Je, swali langu ni hili na watazamaji wangependa pia kufahamu kwamba unawezaje kutofautisha uimbaji na kuwa mchungaji kwa wakati mmoja?
Hilo jambo linawezekana kwa sababu Mungu ndiye anayegawa karama, vipawa mbalimbali, vyote vinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hilo, Biblia inasema kwamba Mungu akawafanya wengine kuwa watumishi, waimbaji, wachungaji, walimu, manabii. Biblia imetaja hilo. Lakini pia mtu mmoja unaweza ukapewa karama mbalimbali. Kwa mfano mimi ni mwimbaji, lakini pia ni mtumishi wa Mungu, nafundisha sana neno la Mungu, ndio.
Mchungaji. Ndio. Sasa mimi swali langu zamani mtumishi kwamba kumekuwa na hii tabia kwamba watu wanasema huwezi ukawa mwimbaji na huku tena ukawa hapo hapo mchungaji, yani unakuwa umejichanganya kwa wakati fulani.
Sio kweli, sio kwamba haiwezekani, inawezekana. Kwa mfano mimi nafanya vitu vingi sana katika kazi ya Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo hilo jambo la kusema haiwezekani, haiwezekani, unaweza ukapewa vipawa mbalimbali na ukafanya kwa ufasaha zaidi, kwa sababu Mungu ameona kwamba naweza kukupa na anaona uwezo ulionao, kwa akakupa.
Okay, kuna kisa kimoja mwimbaji aliwahi kualikwa sehemu fulani. Huyu mchungaji yeye ni mchungaji lakini mwimbaji. Mchungaji akaimba ikawa hajashangiliwa sana au kupewa ile yani ile tunasema vibe. Alafu yule mwimbaji alipokuja akaimba watu wakafanya ile vibe, wakamshangilia sana, wakampa zile tunasema kwamba sadaka zile akapewa nini, akasema ya. Sasa pale ikatokea kwamba yule mwimbaji hakuwa tena amealikwa kwenye lile kanisa. Unalizungumziaje hili?
Kusema kweli, kwanza kazi ya Mungu siku hizi, kwa sababu watu wanaenda kibinadamu au kuenda kimwili zaidi, kazi ya Mungu inashindwa kufanyika vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wanaweka wivu katika kazi ya Mungu, wanaweka ubinadamu badala ya kuweka ile kwamba hii ni kazi ya Mungu nimepewa nifanye na inatakiwa nifanyeje. Kwa hiyo watu wakiingiza huo ubinadamu ndio wivu unazaliwa ndani.
Aha.
Akiona kwamba fulani amefanikiwa zaidi au anajua kuhubiri zaidi au anajua kuimba zaidi kuliko mimi, ule wivu wa kibinadamu unafanyaje? Unaingia. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo, kila mtu ajue kwamba anafanya kazi ya Mungu, sio kazi ya mtu tunafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaenda kutoa hesabu wote pamoja. Tunagombania kazi ya bosi.
Okay.
Mungu ndiye bosi. Kwa hiyo sisi tukigombana, mwisho wa siku Mungu atatudai hesabu.
Bosi. Watatu. Okay, kati ya uimbaji na lipi unalifanya zaidi?
Anafanya vyote kwa sababu nachunga huku nikifundisha, naimba huku huku.
Unafanya vyote.
Kwa hiyo vyote nafanya kwa pamoja, na Mungu pia amenipa mafanikio makubwa kupitia hivyo. Kwa hiyo nafanya zaidi, nafanya zaidi.
Umekuwa ukifanya. Hebu sasa watazamaji wangependa kufahamu kwamba unafanya huduma zako kwa vipi na labda wanaweza kukualika ukaacha pia na namba za mawasiliano. Maana kipindi chetu kinatupa mkono sasa hivi.
Kwa sasa hivi nafanya kazi ya Mungu katika maeneo tofauti na watu wengi huwa wananialika katika huduma. Kwa mfano hapa nilipotoka nimetokea Dodoma kufanya kazi ya Mungu, nilikuwa na semina ya siku 8.
Ndio. Ndio ukaamua kupitia kwenye TV yetu ya Home Studio.
Ndio, kwa hiyo nilipoalikwa katika studio hizi niliweza kufika kwa sababu unajua kwamba ni kazi ya Mungu zaidi.
Amas TV. Amas TV.
Kwa hiyo unafanya kazi ya Mungu kwa kanisa lolote lile ambalo linamjua Yesu Kristo kama mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unafanya hivyo kwa yote ambaye atakuwa na ataona kwamba nafaa kufanya semina, mikutano pia ya nje, nipo tayari. Kwa hiyo anaweza kunialika na kufanya kazi ya Mungu zaidi mahali popote, nipo tayari kwenda. Na sio lazima unipe nauli, najitoa mwenyewe kwa sababu ni kazi ya Mungu.
Asante. Basi ungeweza kuachia namba za mawasiliano moja kwa moja kwa sababu kipindi kinatupa mkono.
Namba zangu za simu ni 0746 599 201, ama unaweza kunipigia pia kwa namba 06 976 12 47. Ukifanya hivyo utanipata na napatikana Dar es Salaam. Kwa hiyo ukinitafuta niko tayari kutumika kwa namna yoyote ile, kwa sababu ni kazi ya Mungu.
Mtazamaji wa Amas TV, umeweza kusikia jinsi gani ambavyo mtumishi wa Mungu amesema ukweli katika huduma na karama tulizo nazo.
Hivyo basi ujumbe umekufikia, ni wakati wako wa kubadilika. Kumbe tunafanya kazi kwa bosi mmoja. Nikukaribishe tena katika section ya pili, tunasema kwamba episode 2 kwa kizungu itakayofuata mwendelezo. Asante sana. Ulikuwa nami Sara Makono, Amas TV.